Ujambo mwanamichezo mwenzangu, na karibu kwenye kurasa za magazeti ambazo huandika habari za michezo na burudani. Jina langu naitwa Mr. Kibaoni, captain wa benchi la ufundi, na bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwanaspoti ambalo leo limeandikwa Yanga yaanza kizungu, yatumia teknolojia ya kisasa kwa mastaa, utambulisho wa nyota mpya Kiboko. Ni katika gazeti hili la Mwanaspoti ambapo limeandikwa habari hizo. Lakini Robertinho kitanuka, ishu ya usajili wa Makusu iko hivi, linaandika gazeti hili. Lakini Feitoto apiga namba 6 na uzi mwekundu. Ni uzi wa timu gani? Katika gazeti hili utafahamu Feitoto anavaa uzi mwekundu wa timu gani. Lakini Mandonga aiteka Kenya, ni katika gazeti hili la Mwanaspoti ndivyo habari hiyo inavyoandikwa. Lakini pia nikiliacha gazeti la Mwanaspoti nilisome gazeti la Habari Leo kwa upande wa kurasa za michezo na burudani, linaandika Ihefu yairejesha Yanga darasani, Jangwani kulipa kisasi, yapangwa na Rhino Rangers katika wapi? Gazeti hili limefafanua Yanga inakutana vipi na Rhino Rangers. Lakini Messi na Mbappe watajwa kuwania tuzo ya FIFA. Robertinho ataka ufundi na burudani. Katika gazeti hili la Nipashe, katika zile kurasa za michezo na burudani zinaandikwa hivyo. Na nikiliacha nilisome gazeti la Habari Leo katika kurasa za michezo na burudani linaandika Simba na Yanga kazi ipo FA. Geita Gold ya ivaa Dodoma Jiji, Mtibwa yashindwa kutamba nyumbani. Na katika habari zake za burudani, Chege atangaza kuoa mwaka huu, ukurasa wa 21, habari hiyo utaipata. Nikiliacha gazeti hili nilisome gazeti la Uhuru, ukweli daima, Uhuru michezo, katika kurasa zake za michezo na burudani linaandika Robertinho akomalia mastreka, Yanga yaanza tizi bila mastaa 7. Ni katika habari zile za michezo. Lakini habari za burudani ni Tatu Yusufu Asha Boko, msanii aliyetaka wanawe kujihusisha na sanaa, msanii asiyetaka wanawe kujihusisha na sanaa. Gil atundika daluga. Tundika daruga wapi? Ni katika gazeti hili la Uhuru, habari zake za michezo na burudani. Nikiliacha ni lisome gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani linaandika Simba yapoteza Dubai, yachapwa 1-0 na Al Dhafra FC, Brazili apagawa, lakini kazidi safi, Singida yashusha kifaa tena balaa. Katika habari za burudani linaandika Baba Levo ayataja mapungufu yote ya Diamond, Simba na Yanga na Azam wawajua wapinzani wao kombe la Azam FC. Lakini tayari timu ambazo zimetinga hatua ya 32 bora zimewajua wapinzani wao kwenye kombe la Azam Sports Federation. Simba itacheza dhidi ya Coastal Union, Yanga itacheza dhidi ya Rhino Rangers, lakini Mtibwa Sugar yatoa sare ya 1-1 na KMC katika uwanja wa Manungu kule Morogoro. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za michezo na burudani hii leo. Jina langu naitwa Mr. Kibaoni, captain wa benchi la ufundi.